Na kipindi cha usiku ule usiku, kuna jambo nimesahau usiku, waliniambia bwana watanirekodi video ambao mimi nikienda kuongea kokote kwenye media, ili mradi ile video ionekane mimi nimetoka kwa Wema, na kula kanilazimisha wakanirekodi na video.
Karibu sana mwanafamilia wa 69 Media. Bila shaka hii sura nilionayo hapa sio ngeni machoni mwako. Huyu ni mmoja kati ya waigizaji, lakini pia ni kijana ambaye amekuwa akijitoa sana kwenye shughuli nyingi za wasanii na mambo mengi amekuwa akiyafanya. Mimi ni Sami Baby, ungana nami hapa tupate kuzungumza naye, huenda ana jambo la kuzungumza nawe hapa. Lakini tunakumbuka alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki kwa kiwango kikubwa katika swala zima la kupitisha msaada kuhusiana na matibabu ya ndugu yetu Wastara Juma. Sasa huyu ndugu yetu tuko naye hapa ana jambo la kuzungumza na sisi. Kubwa zaidi, subscribe uwe mwanafamilia wa 69 Media. Ndugu yangu, mambo?
Poa poa kabisa.
Wakufahamu kwa majina kwa mtu ambaye hakufahamu.
Kwa majina yangu naitwa Official King Mzee Wembe. Ya ndio majina yangu ya sanaa, lakini majina yangu halisi napenda sana kutambia pia uhalisi wangu watu wajue. Ya mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Sostenes Kashumuni, lakini jina la kutafutia ugali naitwa Official King Mzee Wembe. Ni mzaliwa wa Kagera, mkoani Kagera, kijiji cha kata Karabagaini.
Okay. Tuko na Official King Mzee Wembe, na unakumbuka pia kwenye moja ya tukio ambalo lilimfanya afahamike ama trend ni kwenye msiba wa mama yetu Grace Mapunda.
Ya kwa Tesa pale Leaders Club. Baada ya kuzimia nikaa nimetrendi kweli, nimepostiwa na Miradi Yayo TV, kaa nimetrendi kwa njia hii hapa.
Sawa, tulizungumza ukasema kuna jambo ambalo unatamani Watanzania pia wafahamu ama tulizungumze hapa.
Ndio jambo ambalo leo ni washirikisho wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, mimi nyuma nina msiba mkubwa sana, na msiba huo ni kwenye msaada ambao nilijitoa afu nikaja kulipwa mabaya. Nakumbuka ilikuwa tarehe 15 ya mwezi wa 7 ambao nilikuwa nipo kwa sister Wastara kule Tabata Barakuda kule. Hiyo siku nimelala usiku, nimeweka simu zangu zote mbili chaji, yani nimelala, nimeingia nimelala, nimeweka simu zangu. Ilipofika mida ya saa 6 nilikuwa nimechoka sana siku ile, nimekuja kustuliwa na mtoto wa Wastara anaitwa Faris na kijana mwingine anaitwa Shedi. Kaniambia, da mzee Wembe, nimeacha simu yangu hapa chaji, umeiona simu yangu? Nikamwambia mimi anyway sijaiona simu. Mimi katika akili yangu ilivyonijia, nikabidi mimi niende wapi? Sebleni kuangalia simu zangu mbili. Nafika pale sebleni, kiukweli nimekuta chaji zinaning'inia. Simu ndogo, simu kubwa zote hazipo. Wakatoka huko ndani Wastara na mtoto wake mmoja anaitwa Samiri. Akanambia, mzee Wembe, pesa vitu tunaanza kutoa uaminifu, hiyo itakuwa simu nyingine, simu yako umejibia, afu na hizi simu zingine, simu zako umejibia na simu nyingine umeficha. Sasa ngali nimeficha simu, niko ndani, nimeficha saa ngapi? Basi waweza kusema tunakutilia mashaka sio nini, nimeenda nimerudi asubuhi wakaniambia nisiondoke. Wanamleta mganga. Wanamleta mganga aje kufanya uchunguzi, simu zimefanyaje? Zimeenda wapi? Nikamwambia anyway, kama mko tayari kuleta mganga, mimi nitafurahi sababu nijue simu zangu zimeenda wapi.
Mganga ambaye ni mtaalamu wa tiba asili.
Eh, ambaye aje apige masema ramli angalie simu ziko wapi. Kiukweli mganga hajaja. Ila mimi nikitaka nitoke nishughulikie swala la line, nifunge zile line, mtu asije akazifanya mambo mabaya, hawataki nitoke. Yaani hawataki kabisa nitoke hiyo siku. Kila nikiangalia na kila nikipiga mahesabu yangu ninaona eneo hapa hizi simu haziko mbali, zitakuwa maeneo hapa hapa. Basi nikakaa hivyo nikaa nani, mimi siku nilivyoona nimechoka akili yangu mimi nawaza nimeshapoteza ndugu zangu, nimepoteza watu wengi kwenye simu. Nikabidi mimi mwenyewe nitoke nikafuatilie line. Nilipofuatilia line, nashukuru Mungu nilikuwa na kiasi kidogo pale kule nyumbani, nipo kwa nyumbani kwangu unapoishi sasa hivi. Nilikuwa na kiasi kidogo cha pesa nimekiwekeza sehemu. Nikabidi nichukue hiyo pesa niende nikafanyaje? Nikanunue simu nyingine ambayo simu nilinunua lakini ilikuwa sio mpya. Simu ilikuwa ni dukani, pale dukani nikabidi kuchukua ile simu ili kutokana ile kwa mtu amenunua ameirudisha kutokana ile kwa na matatizo, nikabidi mimi ninunue simu nitengeneze hivyo, nikarudi na hivyo nino, lakini mimi nikalinyula nikaweka, nikasema hii simu nikisema anyway nirudishe nyumbani pale nje kulala nayo usiku naweza kanitokea ile iliyotokea siku ile nenyewe akapita nayo akajifuata na imeibiwa. Yani kwa mbali mimi wanirudishe nyuma nisifanikiwe jambo langu lolote ambalo nalifanya kwenye maisha yangu. Kilichonibidi nikabidi nitumie akili. Sababu ni kwa kule Tabata Barakuda kuna watu baadhi nishafahamiana nao. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Kamara pale anauza genge. Karibu na mtaa wa Star anapokaa. Nikabidi nimwambie dada, mimi hapa nilipo na majanga, nimeibiwa simu zangu mbili kama unavyojua. Halafu tena nimepata simu nyingine nikipeleka pale pale inaweza kuwa ni mambo mengi. Mambo yanaweza kuwa mengine na hii simu nikapoteza.
Mimi bwana nikasema hapa akili ni kwenda kuficha ile simu japo ni ya kwangu, lakini kwa pale mazingira ambayo tayari yashatokea na siwezi kupeleka tena simu yangu, nikabidi nikaificha. Nikaificha pale nilivyoiweka pale, lakini kuna siku moja ambao Wastara mimi alinipigia, lakini mimi siku ile sikukuta. Siku yani mimi siku ile nilikuta, lakini sifanyaje? Sikuiona kwa wakati ule. Nikabidi mimi nikaa nimekausha, nimerudi pale ananiambia da, mbona simu yako inapatikana? Ah, kaambia nilinyulaini nikaweka simu kwenye simu ya mtu. Ah, umeweka je? Ah, basi. Nikakaa hapo, kumbe siku moja nilikuwa kuna sehemu nimepata kibarua cha kusaidia jamaa wangu anauza chips, ananiambia ndio njoo nisaidie siku mbili tatu, maana kuna jamaa wangu anapiga naye kazi ametoka hayupo. Sasa hapa sina mtu akunishikia shikia kunipigia siku mbili tatu hizi. Nikamwambia hana shida, nikapiga piga kazi. Kipindi nataka kutoka kurudi nyumbani saa 4 usiku, nikaa kuna kijana mmoja anaitwa Shedi akaa amepita pale. Sasa alipopita pale alikuta mimi naongea na simu. Akaambia mzee Wembe, mimi simu kwa niweke mfukoni kuepusha ile mambo mengi. Akaniambia simu ni ya nani? Nikamwambia simu nimeazima. Nikabidi mimi nilivyorudi, kibidi narudi kule nyumbani, nikabidi nifanye kitu kimoja. Yaani nikirudisha kule simu na mazingira yenyewe yako pale, kabidi nikirudisha tena kwa yule kwa dadangu, yaani dadangu yule anaitwa Mama Kamara, nikamrudishia.
Oh, ulikuwa unakaa kwa Wastara. Kutoka kwenye kibarua chako kwenda kwa Wastara.
Basi. Sasa nikabidi kurudisha simu tena kule. Nilipofika pale nyumbani kwa Wastara, wamesha na simu na washapiga na simu. Ah, walichokifanya wenyewe bwana, wakaniweka kati hapo mtukato, wakataka kunipiga kwamba tunataka ile simu tuliona nayo ulete, inawezekana ndio ile simu ambayo ulisema imeibiwa ya kwako, kumbe unayo. Mimi kwa mazongo alivyokuwa ni mengi pale nyumbani, nikabidi mimi niwaambie, wakachukua ile simu. Yule mama mwenye nilikuwa nimekabidhi simu yangu hakukubali kwa hapa hiyo simu, wakabidi wapige simu, bwana, hiyo simu ya wizi ndio tunataka ije hapa. Yule mama akabidi iletwe, lakini iletwe na mtoto wake anaitwa Kamara au jina lingine anaitwa Aba. Yule Aba kama ameleta hiyo simu pale nyumbani. Amekuja nayo amekabidhi simu. Akawa amekagua ile simu, akaona simu kwanza ni yani ni ambayo yani ni simu ambayo tayari sio ile ile ambayo imeibiwa. Basi hiyo simu akabaki nayo mpaka asubuhi, asubuhi wakanipa.
Wakaishikilia simu Wastara na watoto wake.
Watoto wake. Wakanipa hiyo simu. Walivyonipa asubuhi, mimi nikaa nataka nitoke nje kidogo niangalie angalie mazingira. Na tena ule mtoto mmoja wa kike anaitwa Aisha akawa amemwambia, yaani Raisa alimwambia mama, labda wewe unataka kutoroka. Mimi nipo, mimi sina wasiwasi, najua ni simu ni ya kwangu. Basi baadaye huyo Aisha alivyoenda kumwambia, akamwambia mama mnituma simu, ambaye ni mfanyakazi anaitwa Aisha. Akaenda wakachukua ile simu tena wakakaa nayo tena. Wakaniambia hapa sisi tunafanya uchunguzi. Yeah. Tutamleta mganga, tutamleta polisi aje afanye uchunguzi. Na kipindi cha usiku ule usiku, kuna jambo nimesahau usiku, waliniambia bwana watanirekodi video. Ambao mimi nikienda kuongea kokote kwenye media, ili mradi ile video ionekane mimi nimetoka kwa Wema, na kula kalazimisha wakanirekodi na video.
Kwa hiyo walikulazimisha kurekodi video ni Wastara huyo?
Ni Wastara, mtoto wake anaitwa Samiri. Na muda ule niko ndani mle ndani, yani ule usiku ule. Kwanza saa ile ya kwanza tulitoka hapa tukaenda mpaka kule nyumbani napoishi Kigogo. Tukaenda nao moja kwa moja, walikuwepo nani ndugu yake Wastara anaitwa Hedi na huyu kijana anaitwa Shedi, ambaye anasaidiwa na yeye anaishi pale kwa Wastara. Tukaenda mpaka nyumbani kwangu, wakaenda kukagua chumba changu kama kuna nini, kuna simu. Wakakuta kweli kukagua kila sehemu hakuna simu.
Ah, kwa hiyo wewe kwako pia ni Kigogo. Ila kwa Wastara ulikuwa unakaa sababu ya matatizo yake.
Kwa zile matatizo kumsaidia ni kumsupport.
Okay.
Basi ikawa hivyo, wakanirudisha, alivyonirudisha wakaniambia bwana tumempenda kwake lakini hatujakuta chochote, hatujakuta simu yoyote aina yoyote kweli. Wakanirudisha. Sasa kipindi mimi nimekaa pale na mtoto wake akaja.
Yule mtoto wa Wastara.
Yule anaendesha bodaboda anaitwa Samiri.
Okay.
Akaja akaniambia mama, vipi huyu mzee Wembe aisha kuomba msamaha kwa sababu mambo aliyofanya hapa nyumbani hajaniomba hata msamaha. Nakwambia ndugu mtangazaji, madam, nilipigwa makofi mawili. Yaani kwanza nikasikia sikio lazima zzzz. Yaani kama wewe ushasikia nyuki wanakufuata nyuma. Pigo la pili la uso nikaona nyota.
Aliyekupiga makofi ni Wastara mtoto wake.
Mtoto wake Samiri.
Na Wastara ndio alisema nini?
Hakusema chochote, akaambia usimlaumu kwa kukupiga, ndio kauli alijibu Wastara.
Yaani kwamba usilaumu mtoto wake. Kwa hiyo aliidhinisha wewe kupigwa.
Kupigwa, aliidhinisha mimi nipigwe. Na angari ajui Wastara mimi nimempambania mpaka kwa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila. Na angekuwa simu yangu haijaibiwa mpaka message hizo chat na Chalamila, mpaka kwenye namba kwenye Chalamila kwa tuna chat naye kwenye simu ndogo, simu yangu ya kiswaswali ambayo iliibiwa na chat naye namwambia, na mpaka Chalamila aliniuliza, wewe kijana, wewe una ndugu na gani na Wastara? Nikamwambia mimi ni mtu ambaye nimejitolea kufanyaje? Kumsaidia. Na mpaka message za WhatsApp nilikuwa namtumia mpaka message WhatsApp Chalamila, namchatisha WhatsApp ananijibu. Na cha kawaida mkoa wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ni mtu ni msikivu, ni mtu ambaye hajisikii kana kutokana na cheo chake alichokuwa nacho mkoa. Nilikuwa na chat naye WhatsApp nampa taarifa, ananiambia hamna shida. Na kuna siku moja ilikuwa asubuhi wali Walipigiwa simu Wastara kwamba kuna watu wa mkoa ndugu yetu Albert Chalamila atakuja, na kweli watu wakafanyaje, asubuhi wakaja pale Kwa ajili ya kumsupport Wastara.
kwa ajili ya michango.
Na ngali mimi nimepitia hiyo yote msaada amepata Wastara, mmeona media zinawakuja mpaka 69 walikuja kupitia nini mgongo wangu kuja kumhoji. East Africa TV, TV nyingi zimekuja kule kwa ajili ya kupitia mgongo wangu mimi, lakini angali yeye ndiye amekuja kunilipa mabaya. Wewe mtu mpaka jiumize, nilikuwa naumiza kichwa tena taarifa nifikishe mpaka Mwana FA.
Okay, sawa. Kabla ya kutokea sakata hilo la kupoteza simu na wewe kuadhibiwa kama hivyo, kukuona kama ni mtu mbaya ama mwizi, mahusiano yako na Wastara na familia nzima yalikuwaje kabla hilo sakata kutokea? Mlikuwa mahusiano mazuri?
Mahusiano yalikuwa ni mazuri sana haya, lakini Wastara alikuwa ameniweka mbele sana. Yaani hata ukifanyiwa interview, kuna interview moja ninakumbuka nilifanya, yeye aliwaambia waandishi wa habari huyu ni ndugu yangu kabisa wa damu. Nikafanya kama kaka yake, lakini ngali mimi na yeye Wastara fanyaje? Hatuna undugu wowote. Tuna marafiki, tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, na mpaka siku moja nilivyonaga Global TV wameposti kwenye media yao kwamba Wastara anaumwa, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kunyanyua simu na kumpigia Wastara kwamba dada unaumwa, mimi nitajitoa, na kweli nikajitoa nikaenda kumuona, na hivyo fika pale akaniambia, mdogo wangu, sasa hivi kutokana na hiyo unafanya connection na waandishi wa habari, na mimi waandishi wa habari nao, lakini namba yangu mimi sitaki itumike tumike, yani sambae sambae sana, nataka namba yako utakuwa unatuma kutafuta waandishi wa habari kuja kunioji na kunifanyia interview. Ndio
Sasa nini sababu ya mambo kubadilika kwa haraka kiasi hicho?
Mambo ya kubadilika, ndugu mtangazaji, mimi nasema Mwenyezi Mungu labda amenibariki talanta. Mimi ni mtu wa kucheza sana mitandao ya kijamii, kubadilisha mambo ya Facebook, Instagram, kufungua account, ma email haya. Si kipindi niko kale kwa Wastara, mimi nilikuwa muda wote niko online. Na chat na watu, watu wengine wananipigia huko Qatar, ananiambia mzee Wembe tu account yangu imejaa Facebook, nataka unisetie, uniwekee, mimi na verify mpaka mitandao ya kijamii. Kuweka ile tiki ya blue mimi na verify. Yeah, nafanya hizo issue. Sasa ile issue muda wote walikuwa wakiniona wale watu, wanaona huyu jamaa na hizi interview anazofanya anakuja kutoboa, kufanikiwa kupitia sisi, na unaona labda walikaa sana, inawezekana walikaa kikao wakaamua kupanga jambo.
Unadhani ni Wastara peke yake ndio mawazo hayo ama familia pia, watu wake wa karibu ndio waliingilia swala hilo?
Mimi ninavyoona ni kikao walikikaa wakajaji wakaamua kufanya mpango ule ili mradi mimi pale niondoke kwa staili ile, na zile simu zangu walizoiba waendelee kutumia. Maana nilisema mpaka simu zangu hazijaibiwa, kwamba kuibua kama ziko pale pale mpaka sasa nahisi watakuwa wanatumia. Maana mara mwisho natoka pale walinipa msisitizo mmoja nisiwahi kukanyaga ile nyumba. Sasa jiulize ni nini?
Kwa mpaka sasa huwezi kufika kwa Wastara.
Siwezi kwenda na hata simu yake siwezi kumpigia.
Na yeye pia hakupigia.
Hajawahi kunipigia hata siku moja, japo mara ya mwisho walinifukuza pale wakaniambia ondoka, sisi kama kutakuwa kuna uchunguzi mwingine sisi tutakutafuta. Lakini hajawahi kunitafuta hata siku moja. Na kupambania kwangu kumpambania, kumhangaikia, niko kumhangaikia mpaka nikawa naumiza kichwa niweze kufika hata kwa Mama Samia. Lakini hajawahi kuwa jambo lolote la kunisupport.
Wewe hukuchukua hatua nyingine yoyote baada ya tukio hilo kutokea? Labda umeadhibiwa vile kukuhukumu kama umeiba simu, lakini pia nao umepoteza simu zako, labda kwenda polisi ama kwa kiongozi wa mtaa?
Mimi sikwenda kokote, niliamua tu kulia na Mungu, na siku hiyo nililia mara mbili mle ndani, nalia kwa uchungu kwa sababu nimepoteza simu zangu, na angalia simu zangu nilikuwa nimezinunua kwa keshi, sio za wizi, ila nikasema mimi mtu aliyeiba simu yangu ataishi maisha mabaya maishani mwake, kizazi na kizazi chake itakuwa cha laana. Nitamka maneno hayo na nikajua na Mungu atafanya, kwa sababu mimi simu zangu sio za wizi, na hela ile nilipata kwa jasho nikanunua zile simu zangu mbili, mradi zinisaidie kwenye mambo yangu. Na angalau wenyewe wameamua kufanya ujanja kunikwepesha ili nipoteze simu, lakini nikasema anyway, haina shida, haya maisha ya duniani tunapita na malipo ni hapa hapa duniani. Inawezekana hata Wastara mimi niliona anafanya interview analalamika kwamba wao walizulumiwa na Wachina, ile mkataba kule China walimdhulumu waliofanya uambasada, yani ubalozi. Inawezekana kuna watu walishawadhulumu, hata ile ajali yake ya mguu, na kuna watu waliwadhulumu wakaamua kumwombea dua bado, ndio maana anapitia mateso sasa hivi. Yeah,
Unadhani mateso anayopitia Wastara, ajali ya mguu, kudhulumiwa, kuumwa, huenda pia ni mabaya ambayo aliwafanyia watu?
Wastara kwenye kuumwa mimi nakataa. Mimi japo alikuwa ni kipenzi cha watu, naongea kwenye media nyingi, nimeongea nimefanya interview nyingi, naongea kwamba Wastara anaumwa, lakini Wastara nimekuja kugundua hata baadhi ya watu kuja kujaribu kusikia hata kwenye comment wanasema Wastara ni mtu ambaye akiwa hana pesa na kwa sasa hivi alivyokuwa na maisha anaweza kuwa anatengeneza drama, analia kweli, anaona analia, lakini wanavyosema watu wengi wanasema Wastara ni haumwi, yani anafanya ile mradi apate msaada, apate pesa ya kula, apate maisha. Kwa sababu hivi hana mpango, kama alikuwa na gari aliuza, alikuwa na nini vitu vya media vya movie aliuza, hana kitu sasa hivi. Hata anafanya ile mradi apate msaada. Maana hata Mruganzira alipelekwa, mimi naachana ukweli leo. Alipelekwa Mruganzira, Mruganzira madaktari wakasema ana nini?
Ana ugonjwa, akafosa apelekwe India, wakasema ungekuwa kuna ugonjwa unakuuma ndani ya mwili wako India huko, sisi tungefanyaje? Tungeweza kutibia hapa hapa, sio mpaka India. Sisi tuna madaktari bingwa. Mloganzila alipelekwa, mbona mpaka leo hajapelekwa India? Kutokana hamna kitu anachokiumwa, wanavyodai haumwi chochote, anatuigizia mradi apate visenti vishilingi.
Wewe ni mtu ambaye umewahi kuwa karibu, mtu wake wa karibu. Swala hili la kusema kwamba Wastara haumwi, ile unalizungumza leo.
Lazima nilizungumza kutokana na mimi nilikuja kupitia televisheni mbaya pale kwake, alafu nimekuja kusoma sana comment za watu kwenye mitandao, wengi wanazungumza kwamba huyu ni mtu ambaye anafanya drama. Maana nasikia alishachangiwa sana na hadi ni Mama Samia, amechangiwa sana na watu wengi maarufu akina Jack Oprah, watu wengi amechangiwa mpaka anavyodai oh, Steve Nyerere ameniblock sio nini, mambo mengi yani ni mtu ambaye ni mjanja mjanja sana Wastara.
Kwa hiyo nawe pia unawasupport wale ambao wanasema kwamba Wastara haumwi?
Mimi mwenyewe na support
Lakini uliwahi kushiriki kutembeza misaada?
Nishati kutumia msaada, lakini kutokana na jambo leo nikuta kuja kumwangalia mtu aneni jambo leo nifanyia, mimi nikaona ni drama, ana drama tu, anafanya drama mradi apate maisha ya kuishi. Lakini
Na hili swala la mtoto wake kuingia mitandaoni kuzungumza na watu kwamba waache kumtukana mama yake, wewe kama mtu ambaye umewahi kuwa mtu wa karibu na familia, hii nalo pia unalizungumziaje?
Hili swala la mtoto wake kuingia mtandaoni, mi naona tu kama ni ulimbukeni. Kwa sababu gani? Kama mtu kweli watu wana moyo, angekuwa kweli anaumwa kweli, watu wangejitolea. Watanzania wana pesa. Mtu hata akisema Tanzania Dar es Salaam tu hii, mtu achange 2000 2000 au 1000 2000 2000 1000 1000 au 500 500, ni hela nyingi, sio Dar es Salaam zingetosha kwenda kumtibia mama yake. Lakini kama mtu anani, tuseme ukweli, kuna watu wanaumwa wako serious. Mimi nilienda kumtembelea Zimu Domo la Mamba, jamaa amekonda, mwili umeisha, madonga aliyonionyesha mpaka nilistaajabu. Yani madawa ya bei kweli, yani madawa anayotumia madawa ya Korea sio ya China, madawa mengi mpaka nilimuonea huruma sana. Lakini kuna kama mtu yani, tuokeze hivi wasanii, mimi mwenyewe ni msanii, lakini kama msanii mtu unaumwa kweli, basi tangaza unaumwa kweli, usitangaze uongo. Siku ukiumwa kweli utakosa msaada wa kukusaidia, watu watakuwepo, hamna mtu atakayejitokeza kukusaidia kutokana na wewe unafanya drama. Wasanii tumezoea kulia, tumezoea kucheka, tumezoea kujifanya vichaa. Yes. Sasa inabidi tufanye jambo la serious. Kama mtu unaumwa kweli, basi watu watakusaidia, lakini unaweza ukaumwa kweli, watu wakajua ah, huyu anaigiza. Mwisho siku nakata moto tu, usipate msaada, unakufa tu hivi hivi kwa sababu ya wakushazoea ni wa drama. Nimesoma comment sana nyingi, wanasema huyu anaigiza, huyu anaigiza, huyu anatafuta, watu wanatukana sana.
Watu wanatukana pia.
Tena hizo interview ambazo alifanya nani huyo mtoto wake huyo, hizo ndio hizo mtoto wake anaitwa Farini, hizo alizofanya Farini hizo interview alitukana sana. Hizo video ambazo amerekodi akiongea kuhusu mama, msaidieni mamangu, amsaidie, mnamwacha anateseka.
Yeah.
Yani ni kitu ambacho tufanye jambo tuoneshe uhalisia. Kama una matatizo, una shida hela, watu kila mtu ana matatizo yake. Hata mwenyewe nasema ni Mungu, naweza kapita sehemu watu wananishangaa ni maarufu, lakini sina hela, lakini nakubali hali yangu. Siwezi kuigiza drama naumwa, labda naumwa moyo, si naumwa nini, no. Kuna watu wanaumwa kama kinazimu, ndio tuwasaidie. Tusaidie watu ambao wanaitia kuumwa wakati hawaumwi. Na angali Mungu unavyokuwa unaombea jambo baya kwenye mwili wako, na kuna siku Mungu atakupiga kiboko, utaumwa kweli. Utakosa msaada. Mimi namshangaa sana wasichana anavyodai, oh naumwa, oh nisaidieni. Na angalia sasa hivi ukiangalia status zake anazozipost sasa hivi, anaonyesha ni mtu mwenye furaha tu na amani.
Kwa hiyo Wastara ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa.
Hasumbuliwi na chochote.
Hasumbuliwi na chochote.
Shida yake ya tumbo, kichwa, mara mguu.
Mimi labda kitu ambacho naweza nikasema kwenye mguu kule, mimi nazungumzia kule mguu ule, mguu wake anabenda, akitembea mguu anabendi kwa sababu ana mguu mmoja. Ule mguu mmoja waliompa ule mguu wa bandia ni haumtoshi au lakini kwa tatizo lingine ndio ulionaga mimi la kweli ni ile la kwamba kuna mdangia na anapandwa kama ana kifafa, anatoka mate, yani anatoka mate mdomoni, ana kama ni mtu alimsili aliyekufa.
Okay.
Hiyo ndio niliiona, lakini mambo mengine
Okay. Sawa, na ile kauli ambayo alizungumza Wastara juu ya wasanii, kwa upande wako unaizungumziaje?
Hiyo kauli aliyozungumza Wastara, mimi kipindi zote interview zote anazifanya, si wasanii mkifa msije kunizika zote, mimi niko inafanya interview, mimi nimekaa naye pa yuko kitandani, mimi nimekaa kwenye coach pembeni chumbani kwake Wastara.
Yeah.
Sasa hiyo kauli bwana anaoongea wasifa msimzike, hata asipenda kumzika. Tunajua kuna kauli zingine utaongea ukishakufa hujui ni nani atakuja pale kwenye jeneza lako au kwenye sanda lako. Hamna mtu utayemuona, wewe utakuwa angali umeshafariki, ushanyooka, wewe tunakubeba tu tunakupigia nani kwenda kukupeleka kukuzika. Sasa cha hiyo kauli anayoongea mimi naona ni anajikosha tu. Kwa sababu gani? Yeye anaongea vile Kujifanya uchungu. Wasanii kweli kwa na uchungu naye kweli, lakini kila mambo anayoyafanya wasanii wengine wanayaponda. Ndio maana hata Johari alikuwa pale Sabasaba akamfanyia interview akasema wasanii wamechanganyikiwa. Yaani hiyo misili ya mtu aliyechanganyikiwa, kwa sababu mtu kama unaumwa kweli, watu wangekuja, lakini wanajua ni drama. Wasanii wengine washajua ni drama. Hata Mama Kanumba alivyofiwa na mtoto wake Wastara alimsema vibaya sana. Na angali amefiwa na mtoto wake kipenzi ambaye alikuwa amembeba. Inabidi wasanii tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, lakini mtu akiumwa kweli tukamuone. Lakini kuna wengine wanaumwa wanatufanyia drama tu, tunaishi hivyo. Kama mimi sasa hivi ndio washaniacha na maumivu mpaka sasa hivi namiliki simu mbovu mbovu tu. Ningali nilikuwa na simu zangu nzuri, nilikuwa namiliki, zinanipata kipato, nilikuwa napata hata kwa hela, hata nipata hata 5,000 10,000 kwa siku, sio mbaya. Nikifanyia mtu mambo ya mitandao ya kijamii, nikimfungia mtu email ananipa hata hela ya kula napata naweza. Lakini sasa hivi nimekuwa masimu zangu zenyewe mbovu, WhatsApp zinasumbua, kila kitu kinasumbua. Nimeshaishi maisha yangu ya shida sasa hivi.
Sawa, King, tukiwa tunamalizia sasa hapa, una lipi la kumaliza hapo?
Mimi la kumaliza bwana, ningeomba labda mashabiki zangu ambao wananifuatilia waendelee kunifollow kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Kama YouTube natumia kama Official King Mzee Wembe, Instagram natumia kama Official King Mzee Wembe, lakini pale Instagram ukitafuta pale username naitwa mtoto wa Tesa au mtoto wa Grace Mapunda. Facebook unatumia King Mzee Wembe OG, utakuta niko na picha hapo na msanii mmoja anaitwa Joti ama mzee Chiro, picha zangu mbili zipo pale. Pia Instagram hivyo hivyo na YouTube napatikana kama Official King Mzee Wembe. Pia namba zangu za simu na mnaweza mkanipata nazo kama mtu una tatizo la mambo ya mitandao, unataka akaunti yako ya Facebook imejaa, yani imefikisha vigezo vya mwisho, unataka uendelee na marafiki wengine, kuweka tiki ya blue kwenye mitandao ya kijamii, ya ni namba yangu ni 0695709588, 0695709588. Nyingine ni 0674233174, 0674233174. Naomba mnisapoti na mnisubscribe, mnifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii. Ya, nawapenda sana, ila jamani, mimi ningeomba kusisitiza ndugu zangu wa Tanzania pamoja na 69 Media kwamba mtu anayetakiwa kusaidiwa kwa sasa hivi kwa msanii mbona nimemshuhudia mwenyewe, nimeenda nyumbani kwake anaumwa, ni Zimu Domora Mamba. Tusaidie watu wenye uhitaji wa kweli na Mungu atatubariki sana. Nashukuru sana 69 Media kwa interview ya leo, na napenda niwaambie wote mtoto kufanya interview na mimi, nawakaribisha kwa namba zangu za simu ambazo nimezitaja. Mnitafute tufanye interview, msikae tu kusikiliza maneno ya watu wanaumwa wanatuekitia tu, wanatuigizia. No, tusaidie watu wenye uhitaji, tusaidie watu wenye uhitaji. Mimi ni kwamba hata kwenye serikali yetu sikivu, kwenye baraza la sanaa watu ni watu wasikivu, tumsapoti Zimu Domora Mamba. Anaumwa kweli. Tusifuate watu wanaofanya drama ya maigizo tu, wanatuekitia tu. Yeah, nawapenda sana, Mungu abariki. God bless you. 69 Media.
Sawa, tumemalizana hivyo na King Mzee Wembe almaarufu kama mtoto wa Tesa. Tumemaliza hivyo, lakini kubwa subscribe, bonyeza alama ya kengele, mwana familia bora kabisa wa 69 Media TZ. Till next time, it's your girl Sami Babe.